Mtazamaji wa Global TV, nakaribisha katika kipindi cha afya. Mimi naitwa Tabibu Lois Emmanuel Ndaki. Ninashughulika na mambo ya tiba mbadala, tiba lishe na tiba asilia. Na napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Watanzania wote kupitia channel hii ya Global TV. Niliweza kuomba msaada wa serikali niweze kupimia dawa zangu. Kwa kweli namshukuru sana mratibu wa tiba asili mkoa wa Mwanza kwa msaada mkubwa alionisaidia. Nakumbuka niwakumbushe tu kwamba niliomba msaada wa kupimiwa dawa zangu kwa ajili ya magonjwa ya mafua makali pamoja na homa ya mapafu ambayo ilikuwa ikitesa sana Watanzania. Na nashukuru Wizara ya Afya kupitia mratibu wangu wa tiba asili mkoa wa Mwanza nimepata msaada mkubwa sana. Lakini pia kupitia komenti zenu Watanzania nashukuru sana. Na napenda kumshukuru pia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli baada ya kuruhusu watu wa tiba asili na tiba mbadala tuweze kutumia dawa zetu kusaidia jamii zetu za Watanzania. Kwa kweli namshukuru Mungu na maombi ya Watanzania mliokuwa mkifanya kufunga, tunaendelea vizuri, hali ni nzuri katika nchi yetu ya Tanzania. Maambukizi yamepungua na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Mpendwa mtazamaji, leo nitafundisha juu ya kujitibu kwa kutumia mlima au kupanda milima, kujitibu magonjwa ya moyo na presha. Katika kufanya utafiti wangu nilikuja kugundua kwamba watu wengi wanaoishi milimani hawaugui au wanaugua kwa kiwango kidogo sana magonjwa ya moyo pamoja na presha. Hii ikanisukuma kufanya utafiti sana kwamba kwa nini watu wanatoka Ulaya, wazungu wanakuja katika mlima Kilimanjaro. Kila mwaka mtu anakuja kupanda mlima Kilimanjaro. Nikagundua kumbe kuna faida kubwa sana katika kupanda milima. Mpendwa mtazamaji, unapokuwa unapanda milima au unapopanda mlima mkali kwa zaidi ya masaa mawili au matatu, inafanya misuli yako ya mwili mzima ifanye kazi. Kwa mfano, unapopanda mlima unatumia miguu, unatumia mapafu, unahema kwa nguvu sana. Unapopanda pia moyo unafanya usukume damu kwa nguvu sana. Sasa kwa wagonjwa wa presha, hii imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wenye presha unapokuwa unafanya mazoezi ya kupanda milima. Na katika utafiti wangu niligundua kwamba watu wengi wanaoishi milimani kwa 90% hawana kabisa magonjwa ya moyo wala magonjwa ya presha, kwa sababu kila siku anapanda milima na kushuka, anapanda milima na kushuka. Na mimi natokea jiji la Mwanza, jiji lenye miamba mingi na milima mingi. Sasa nimekuja kugundua watu wengi walikuwa wananifuata, unakuta mtu ana kilo zaidi ya 150, yani ni mtu mwenye uzito mkubwa kuliko hata mimi. Lakini ukiangalia presha yake ya kawaida, kisukari kiko kawaida, unakuta labda anasumbuliwa na magonjwa madogo madogo mengine, lakini kwa upande wa moyo unakuwa kwa kawaida. Nikagundua kumbe unapokaa mlimani au unapofanya mazoezi ya kupanda mlima kila siku, faida zake ni kubwa sana kiafya. Naweza nikasema milima ni utajiri kwa upande wa afya ya miili yetu. Mpendwa mtazamaji, hapa Tanzania tuna mlima Kilimanjaro. Watu wanatoka Ulaya kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Usifikiri wanapanda bure. Watu wanakuja kujitibu kwa kutumia mlima wetu wa Kilimanjaro. Na ningependa kutoa ushauri kwa Watanzania ambao mnasumbuliwa na magonjwa ya presha na moyo. Hebu chukua likizo moja ya wiki moja mpaka siku 10. Panda mlima Kilimanjaro ukiwa na matatizo ya moyo au presha, na kuhakikishia kama moyo wako ni dhaifu, mishipa ya damu imebana, presha iko juu, jaribu kufanya hili zoezi la kupanda mlima. Unapanda siku 7 mpaka 10 mfululizo, utashangaa ukija kutoka kule hutaona presha tena. Presha itarudi kawaida. Lakini nitoe tahadhari tu kwamba usijaribu kupanda mlima ukiwa na ugonjwa wa pneumonia au asthma. Hiyo inaweza kukusumbua kidogo. Hiyo inatakiwa uende hospitali iliyo karibu na wewe ama uje unione na kutibu kwa muda wa siku 10, unaweza kupanda mlima. Unapokuwa unapanda mlima, mapafu yako yanafanya kazi vizuri sana, kwa sababu moyo unaposukuma damu kwa nguvu, unapokuwa unapanda mlima, mapafu nayo yanatanuka, hewa ya oxygen inaingia kwa wingi na carbon inatoka kwa wingi. Damu, kunakuwa na mzunguko mkubwa sana wa damu moyo unapokuwa na pump, kwa sababu tunasema moyo ndio mashine inayo pump damu mwilini. Kwa hiyo inapopump kwa nguvu, mishipa ya damu ambayo ilikuwa imebana au imeziba lazima itafunguka, kwa sababu moyo unafanya kazi vizuri na mapafu yanafanya kazi vizuri. Kwa faida nyingine ya kutumia milima, milima inaondoa msongo wa mawazo. Sasa hivi kumekuwa na matukio mengi mengi kila mahali. Lakini ukichunguza watu wengi wanaokaa kwenye milima, Kwa sababu ya mazoezi ya kila siku hutakuta wanapigana sana au labda wanafanya matukio ya ajabu. Kumbe unapopanda mlima mara kwa mara unaondoa msongo wa mawazo, unaondoa magonjwa ya moyo na pressure, unafanya pia akili yako ifanye kazi vizuri. Lakini pia kwa upande wa milima ni mizuri kwa upande wa kiroho, kwa sababu sisi Wakristo wakati mwingine ukienda kanisani unaambiwa, tulikuwa tunaambiwa na wachungaji zamani, unatakiwa ufunge mlimani siku 7. Tulikuwa tunaenda milimani kufunga. Na kweli nafikiri pia kwa upande wa kiroho nako kuna faida yake, ingawa mimi sijui sana masuala ya kiroho. Kwa hiyo nakushauri kwamba ni vizuri ukapanda mlima angalau mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwaka, mlima mkali kama Kilimanjaro. Na kwa kisha mpendwa mtazamaji, ukipanda mlima Kilimanjaro siku 7 mpaka 10 mfululizo, huku unapanda unapanda unapanda, ukija kutoka kule kama una pressure au moyo wako ulikuwa hauna nguvu tena ya kufanya kazi ya kusambaza damu mwilini, utakuja kunishukuru na kunikumbuka kwamba Tabibu Lois aliniambia hiki na hiki na hiki. Ninapoongelea milima simaanishi ni mlima Kilimanjaro peke yake. Hata hapa jijini Mwanza kuna milima mingi sana. Ninaomba tuwe na utamaduni ya kupanda mlima angalau mara moja kwa wiki, unapanda saa nzima. Na kuhakikishia mpendwa mtazamaji, utakapokuwa unapanda mlima angalau lisaa zima kila wiki, ugonjwa wa presha na moyo utasahau kabisa. Hakutakuwa tena na magonjwa ya moyo wala presha kwa zaidi ya 90%. Na nyie watu mlioko milimani, mjitahidi mtunze mazingira. Pandeni miti, tengenezeni mabustani mazuri. Tunapopanda milimani tukutane na mandhari nzuri. Na unapofika mlimani, hakikisha wewe ni mlima ambao utakutana na ndege au tumbili. Ukifika pale kama saa mawili, ufurahie uumbaji wa Mungu, ufurahie kijani, ufurahie asili. Milima ni dawa kubwa sana kwa afya ya mwili, ni utajiri. Wewe jaribu tu siku moja, hata mtu amekuuzi sana, una stress au umechanganyikiwa, panda mlimani kwa saa nzima. Toka jasho, moyo usukume damu kwa nguvu, utashangaa. Utarudi ukiwa na akili nyingine kabisa. Hata kama mtu alikuwa amekukera, biashara labda haziendi vizuri, utashangaa una relax kabisa. Kwa hiyo nawashauri watu mnaoishi kwenye milima na Watanzania mnaonitazama, angalau mara moja kwa wiki panda mlima kwa saa nzima. Na kule mlimani, nashauri mnaoishi milimani, wekeni bustani nzuri, wekeni mazingira mazuri, fugeni vitu vya kuvutia. Nikukumbushe tu kwamba tunatibu magonjwa mbalimbali. Muda wangu hautatosha sana kuyaelezea yote, lakini nitaelezea magonjwa machache. Tunazo dawa za kurekebisha mapigo ya moyo mwilini. Ukiendapo utajijua kwamba una pressure, pressure iko juu sana. Dalili zake ni kichwa kuuma sana, kiuno na miguu. Miguu inakuwa inawaka moto. Kama nilivyoelezea hapo awali, magonjwa ya moyo. Moyo ukiona umeferi, moyo hauna nguvu, jitahidi kupanda mlima. Na unapoanza siku ya kwanza kupanda mlima, unaweza kupata kizunguzungu au kuona kama pumzi inabana. Hiyo isikushtue, ni kawaida. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ukiona unasikia kizunguzungu au pumzi inabana, kaa. Kaa, pumzika dakika 10. Wakati unapumzika unakunywa maji kidogo kidogo, usinywe maji mengi. Siku ya pili tena fanya hilo zoezi. Siku ya tatu kifua kitaachia, moyo utaanza kufanya kazi vizuri, utaanza kusukuma damu vizuri na hautasikia tena maumivu. Unachotakiwa kufanya unapopanda katika mlima mkali ni lazima umalize maji mengi, angalau lita 5 kwa siku.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako, zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.